Ni baadhi ya bidhaa zikiteketezwa baada ya kukamatwa zikiingia nchini kinyume na utaratibu kufuatia operesheni iliyofanyika chini ya Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA kwa mkoa wa Kagera kwa kushirikiana na mamlaka zinazohusika ikiwemo TBS.
Kwa majina anaitwa Charles Mkumbwa, ni meneja wa Mamlaka Mapato Tanzania mkoa wa Kagera. Tuko hapa Misenyi kwenye hii dampo ya halmashauri kwa ajili ya kusimamia uteketezaji wa bidhaa mbalimbali ambazo zimekamatwa zikiingia Tanzania kwa njia ya magendo, na ziko bidhaa ambazo zimekatazwa kama vipodozi. Tuna katoni 1500 hivi, lakini tuna bidhaa ambazo uingizwaji wake Tanzania unahitaji kufuatwa taratibu maalum, yani zinaitwa restricted goods, ambazo lazima uwe na vibali kama sukari tuna kama tani 8. Tuna bidhaa zingine kama biskuti, unga wa ngano na viroba, pombe tuna viroba kama tani 7 hivi ambazo tunateketeza leo. Bidhaa hizi tunateketeza kwa sababu kwanza hazijakidhi viwango vya mlaji kwa mujibu wa TBS. Wenzetu wa TBS wamekagua wakaona bidhaa hizi hazifai kwa matumizi ya binadamu. Kwa mfano kama sukari ingefaa kwa bidhaa kwa matumizi ya binadamu, tungeweza kwenda, kuna utaratibu ambao tunatumia kuzigawa kwenye taasisi ambazo zina uhitaji kama magereza, shule au asasi mbalimbali. Kwa mfano mafuta na sukari. Lakini hizi TBS wamesema hazifai kwa matumizi ya binadamu, ndio maana tumeona ziweze kuingia kwa utaratibu wa kuteketeza. Kimsingi tuna gharama za kuteketeza hizi bidhaa ni kama milioni 19 na ushei, karibu milioni 20. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, unaweza kuona ni kwa kiasi gani ambapo kwanza serikali inatumia nguvu kubwa kukimbizana na hawa watu wa magendo kuwakamata. Unahitaji polisi, unahitaji maofisa mbalimbali. Lakini vile vile na wao wanapoteza mtaji, wanapoteza mitaji yao kwa kufanya biashara ambazo sio halali, ambazo zinakuja kulete madhara kwa afya za binadamu. Lakini vile vile kwa upande mwingine serikali nayo inapoteza gharama kwa kuingia, inapoteza mapato yake kwa kupitia gharama za uteketezaji. Nitumie fursa hii kuwasihi ndugu zangu wa Tanzania, tufanye biashara halali, tuache magendo, kwa sababu serikali ina mkono mrefu na macho marefu. Popote pale ulipopita tutakuona na utakamatwa, utapoteza mtaji wako, na vile vile unalete madhara kwa mfano viroba hivi ambavyo havina viwango vinaenda kudhuru afya za nguvu kazi ya taifa letu lijalo. Kwa hiyo tunaomba tuwe wazalendo, tufanye biashara halali na tufanye biashara kwa bidhaa halali kwa matumizi ya Watanzania.